Cha kwanza namshukuru Mungu, tumepata matokeo, tumepata pointi 3. Ujue cha muhimu ni pointi 3. Magoli 10, 8, 6 mbwembwe. Ila cha muhimu pointi 3. Kwa hiyo tunashukuru tumepata pointi 3. Hatuna majeruhi. Tunashukuru Mungu, tunaangalia game ijayo.
Aina ya uchezaji wa Yanga wanatengeneza nafasi hawazitumii. Wewe kama shabiki unalizika na kile ambacho kinatokea au labda kuna ujumbe wote ambao unataka kumpa kocha?
Amna, yani kwenye soka hiyo ipo. Kukosa nafasi hata Ulaya tunaona watu wanakosa nafasi. So kwa sababu kuna walimu, ndio maana kuna walimu. Kwao wanaona yale makosa, watafanyia marekebisho. Soon utaona Yanga itakaa vizuri tu. Ushindi wa goli 4, 3, 5 utakuja. Watulie, utakuja. Ila hizi salamu nimfikishie kwanza K Mziwanda. Popote alipo mwambie huu mpira. Yaani mpira haujalishi umeshinda goli ngapi. Cha muhimu ni pointi 3. So kama umepata pointi 3, hayo mambo magoli mangapi, mawili, sijui manne, ni mbwembwe tu. So sisi tunaangalia pointi 3 basi.
Yanga wamecheza mechi mbili, wameshinda, wamefunga magoli mawili. Hizo mechi mbili zote ameanza Mayele. Unahisi kuna haja yoyote ya mechi ijayo Mayele apumzike aanze Makambo?
Hapana. No, yani yoyote atakayeanza na imani naye, kwa sababu wote wanajua. Kwa nini unaweza unaniuliza kwa sababu labda Mayele atoke aingie Makambo kwa sababu Mayele anakosa magoli? No, football iko hivyo. Hata leo ukiangalia Chelsea, Lukaku, umenielewa, kakosa clear chance 3, umenielewa. Kwa hiyo kukosa kwenye soka kupo. Kwa hiyo tuwape muda kwa sababu bado ndo kwanza mechi ya ngapi? Ya pili, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri, mambo mazuri yatakuja. Kwa hiyo wana Yanga mimi nawasi watulie. Sijui hao magoli 4, mawili, matatu, no. Ligi ya mwaka huu kila mechi unayokutana nayo kwako ni fainali. Ukitaka kushinda 4, 3, ukifungwa wewe hata hili ushapoteza pointi 3. Kwa hiyo cha muhimu angalia umepata nini, pointi 3, mambo mengine baadaye. Hayo mambo ya magoli ndio maana yanaangaliwa kwa mwisho wa ligi. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tuko fresh tu.
Yaani hakuna shida kiongozi. Hakuna shida hata kidogo. Wale ndugu zetu wameshinda watu, wamecheza mpira juzi kati, wameshinda watu 9, wachezaji wako 9, wanafunga goli, wanavua shati kama wamefunga Barcelona. Ile Simba ni kweli ni aibu. Yaani hakuna mpira, yaani ni takataka. Hii Yanga sasa hivi hata tukashinda moja, hii ndio Yanga, hii ndio biliani. Wale wangekuwa ujanja wangechomoa, wangeona kazi. Wangeona kazi. Wale wenzetu wanavua shati ni aibu sana ndugu yangu. Wao wanavua shati kumfunga Dodoma Jiji. Alafu 9 kadonyela offside wanavua shati. Hii ni aibu rafiki yangu. Mimi nawachana.
Unawapa salamu gani sasa?
Mimi nawapa salamu hii Yanga sasa hivi tuna dipu alafu tunasubiria wachomoe waone kazi. Ila kwa sasa hivi hii Yanga tunacheza mpira biliani, pasi karibia 100 nimehesabia. Marekebisho madogo sana.
Sehemu gani pale ukiangalia?
Mbona siku ya kucheza na Simba inachelewa? Tufanye kesho nini tumalize kazi.
Marekebisho sehemu gani? Marekebisho sehemu gani? Sehemu gani ambapo unataka warekebishe? Sehemu gani? Unasema marekebisho kwa machache, sehemu gani?
Sehemu gani? Yaani sehemu ni ndogo sana. Kocha anamkosea Zawadi Mauya kweli ni mchezaji, lakini ile nafasi anapooza. Lakini yule ni fundi, lakini sema ndio hivyo, ufundi unazidiana. Pilau wanapika watu wengi, lakini ufundi unazidiana. Maona pilau yake ya chini, lakini kuna mtu pale ukimpandisha kama mkoko baba, kazi umemaliza. Kazi inaendelea. Hayo.
Mtumie salamu Mwijaku, maana naona ameanza kukonda, ameanza kukonda.
Yule hawezi kazi yule.
Ameanza kukonda ujue.
Yule hana lolote, hawezi. Hakuna kitu kama hiko.
Walikuwa wanasema kwamba dakika zenu kuanzia dakika 11.
Kaanza kukonda ujue Mwijaku.
Sisi hatuna shida. Sisi siku zote tunakuchokoza, funga afu tuchomoa uone. Sisi tumeacha moja. Sasa mwenzetu amefunga moja, anavua shati, ni aibu.
Anachomoaje sasa? Akichomoa patanuka babu.
Wewe timu Simba ya kimataifa Simba inatia nafasi ya 8 kila ubingwa, unashangilia goli, watu 9 wanavua shati mchezaji.
Akichomoa pananuka hapo.
Game ya leo watu wengi walikuwa wanasema kwamba mwamuzi amewaangusha. Unafikiri pengine sio mwamuzi mngekutoka na ushindi wa magoli
Ni mwamuzi ametuangusha huyu, lazima ni wa pembeni, kafanya mambo sio. Lakini huu ni mpira, kama kuna mkono wa mtu anafanya mambo ya kiuni, sisi watu wa Yanga tunaipenda. Lakini akikataa magoli napachika magoli. Sasa hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga sasa hivi biliani. Wewe Tanzania yetu kataa goli mawili ameingia kakataa.
Yote.
Magoli offside karibia 5 angekufa wale.
Hamna mtu wale.
Kauli ya Manara ya kusema kwamba hamna kiungo mzuri kama Faisal Tanzania ni kweli?
Sema tumelinda kibarua cha Geita ujue.
Wewe
Yule Tanzania hamna. Fei Toto ni fundi, yani inatakiwa achezee mbali Uingereza, yani huko sio hapa, au Barcelona au Hispania.
Barcelona. Hapo hapo. Idara ya
Alafu isitoshe pale Geita Gold kuna mwenetu Sasa tukimfunga nyingi unafikiri ingekuwaje?
uhamiaji inabidi wafuatilie kwamba huyu Fei Toto ni Mtanzania kweli ambaye ni mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ni mtu wa Marekani huko mbele, kwa sababu sielewi.
Manake yule fundi yule.
Kuna pasi kapiga kudareki, mimi mwenyewe imenikuna ujue, imenikuna hatari, nikajiuliza huyu Fei Toto huyu inabidi idara ya uhamiaji inabidi wamchunguze huyu mtoto.
Yani hatari hiyo.
Mimi nina mashaka na utaifa wake yule mtoto.
Haina noma.
Alafu